Look at the significance of the feast of the Lord in the life of a believer.
Nataka basi nizungumzie umuhimu wa sherehe ama karamu za Bwana Yesu katika maisha ya mwaminio.
The significance of the feasts of the Lord in the life of a believer.
Umuhimu ama faida ya zile sherehe ama karamu za Bwana Yesu katika maisha ya mwaminio.
Let me begin from the start to define to us what a feast is.
Nataka nianzie mwanzoni kueleza maana ya karamu ama sherehe.
The word feast in English is festival.
Katika Kiingereza neno hilo ni kusherehekea.
A festival is a religious gathering
Huu ni mkusanyiko wa kidini
where rejoicing and celebration is realized.
ambapo kushangilia na kufurahia kunadhihirika.
People gather to celebrate, people gather to rejoice.
Watu hukusanyika ili kusherehekea na pia watu hukusanyika ili kufurahia.
But if we go to Hebrew, the word festival, sorry, the word feast in Hebrew,
Na katika Kihibrania
I don't know if they will write for us.
neno sherehe ama karamu lina maana ifuatayo.
The word a feast in Hebrew is called chagag. Chagag, spelling is C-H-A, chagag.
Chagagi.
Aha. C-H-A-G-A-G. C-H-A-G-A-G. Chagag.
Chagagi. Neno hilo katika Kiebrania
In Hebrew. It has the following meanings.
ina maana ifuatayo.
It means to dance.
Ina maana ya kunengua ama kupiga densi.
It means to move around in circle, celebrating through praise and dance.
Ina maana ya kuzunguka ama kufanya miviringo mnapocheza ama mnaponengua katika kushangilia na kusherehekea, kufurahia.
But dancing here, you dance in a godly manner.
Lakini hapa kule kucheza, unacheza katika namna ya kitaua ama kiungu.
Because we are in a generation where people dance, yes, but in an ungodly way.
Maanake tuko kwenye kizazi ambapo watu watacheza ndio ama watanengua, lakini hawatafanya vile katika namna ya kiungu.
So chagag, you move around in a circle while you are dancing, while you are celebrating.
Basi katika chagagi watu wanafanya kule kuzunguka wakicheza, lakini wanacheza katika namna ya kiungu.
I'm praying that that will begin in this church.
Naomba ya kwamba hilo litaanza kutendeka hapa kanisani,
A time of praise as people moving around, making a circle, dancing and celebrating.
ya kwamba wakati wa kumsifu Mungu nitawaona watu wakifanya mizunguko wakicheza katika namna ya kiungu.
We call that chagag.
Tunaita hiyo chagagi.
Amen.
Amina.
Now in Greek,
Na
the same feast in Greek,
katika Ugiriki,
this I didn't share in the first service. In Greek,
katika Kigiriki
the word feast means herot. Herot, the spelling is H-E, H-E-O-R-T-E. H-E-O, sorry, H-O, H, H-E-O-R-T-E, herot.
Heoroti.
Herot. It means to have a holiday or feast.
Ina maana kuwa na siku kuu ya sherehe ama kusherehekea.
A holiday or feast
Kuwa na siku kuu ya kusherehekea.
where there is much celebration.
Pale ambapo kuna kusherehekea ama kushangilia kukubwa,
There is dance.
kuna kucheza,
There is eating.
kuna mlo,
And there is joy.
Na furaha ipo pia.
Herod.
Heroti.
So, feasts were times of celebration.
Kwa hivyo karamu zilikuwa ni siku za kusherehekea.
But the feasts were unto the Lord. You are celebrating unto the Lord.
Lakini zile karamu zilikuwa ni kwamba unasherehekea kwake Bwana.
It is the Lord who established the feasts for Israel and for us.
Ni Bwana ndiye aliyeanzisha zile karamu kwa ajili ya Waisraeli na hata nasi.
God was to be recognized, to be known, to be celebrated through the feasts.
Mungu alistahili kutambulishwa, kujulikana na kusherehekewa kupitia zile karamu.
The people were supposed to be happy
Watu walistahili kufurahia maishani mwao,
in their life, and more especially after leaving Egypt.
hasa kabisa walipokuwa wameshatoka Misri.
God wanted his people to be joyous, to be excited, to be happy because of his deliverance.
Mungu alitaka watu wake wawe watu ambao wamejaa furaha, wamejaa kuchangamka ama kusisimka, na ni watu ambao wanafurahia kwa sababu ya ule ushindi waliopata kutoka Misri.
Salvation is meant to bring change in the life of a person.
Uokovu unastahili kuleta mabadiliko katika maisha ya mwaminio.
Now let's take an example before I go deeper. Let's go to Luke chapter 15.
Tupate mfano katika Luka 15 kabla nizame zaidi.
Luke 15.
Luka 15.
The feasts of the Lord.
Karamu za Bwana.
Luke 15.
Luka Mtakatifu 15.
I'd like us to read from verse 23.
Ningependa tusome kuanzia mstari wa 23.
And bring the fatted calf here and kill it, and let us eat and be merry. For this son of mine was dead and now is alive. He was lost and is found. They began to be merry. 25. Now his older son was in the field, and as he came, he drew near to the house, and he heard music and dancing. So he called one of the servants and asked what was this that it meant. And he said to him, Your brother has come back, and because he has received himself and sound, your father has killed the fattened calf.
Kiswahili nasema, mleteni ndama yule aliyenona mkamchinje, nasi tule na tufurahi, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Basi yule mwanawe mkubwa alikuwa shamba, na alipokuwa akija na kuikaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na machezo. Akaita mtumishi mmoja, akamuuliza, mambo haya maana yake nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinjia ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yu mzima.
The restoration of the lost son brought celebration in the family.
Urejesho wa mwana aliyepotea ulileta kusherehekea katika hiyo nyumba.
The father does not focus on the mistakes of the son. The father is interested in the son coming back home.
Baba hakutazamia kosa alilofanya mwanawe, ila alitazamia kurejea kwa mwanawe.
The father is excited that the son who was lost, who was dead, he has come back.
Baba anayo furaha kwamba mwanawe aliyekuwa amekufa, aliyekuwa amepotea, sasa karudi.
So he makes a party.
Sasa anaandaa karamu.
And in the party there is music.
Na katika ile karamu kuna mziki.
There is food.
Chakula kipo, Kuna kucheza, kuna kushangilia ama kusherehekea.
There is dancing. There is celebration. Why?
Kwa nini?
The one that was lost has come back to the family.
Kwa sababu aliyekuwa amepotea sasa karejea katika familia.
When we get born again, the Bible says there is celebration in heaven.
Wakati tunaokoka, Biblia inakiri ya kwamba kupo kusherehekea mbinguni.
Heaven, that is the angels, they celebrate that somebody has turned from darkness to light.
Kule mbinguni basi malaika wanasherehekea kwa sababu yupo mtu ametoka kwenye giza akaingia kwenye nuru.
Just the same way there was celebration in this family.
Namna vile kulikuwa na kusherehekea katika hii familia.
So a time like this is a time to celebrate.
Kwa hivyo wakati wa namna hii ni wakati wa kusherehekea.
You celebrate because you have been taken out of darkness, you have been brought to light.
Unasherehekea kwa sababu wewe kaondolewa katika ulimwengu wa giza, sasa umeletwa katika ulimwengu wa nuru.
You are not somebody, but now you are somebody.
Hukuwa mtu, lakini sasa wewe umefanyika mtu.
You did have hope, but now you have hope in Christ.
Ulikosa tumaini, sasa unalo tumaini ndani ya Kristo Yesu.
You did have God, now you have God in your life.
Hukuwa naye Mungu, sasa unaye Mungu maishani mwako.
You are nothing, but now you are somebody.
Ulikuwa bure, sasa wewe mtu.
That's why we need to learn how to celebrate salvation.
Ndio maana tunastahili kujifunza namna ya kusherehekea wokovu.
And at a time like this, we need to learn how to celebrate.
Na wakati kama huu tunastahili kujifunza namna ya kusherehekea.
Hallelujah.
Amina.
The way we see celebration in this home,
Namna vile tunaona kusherehekea kwenye hili boma,
because the young man has come back
kwa sababu huyu kijana karudi na babaye amefurahi.
and the father is happy. Though the elder brother has issues with the younger brother.
Ingawa kakake mkubwa ana tatizo na huyu kakake mdogo.
And it's very normal in a family we find we have issues with each other.
Na hii ni kawaida sana katika familia zetu, tupata kwamba tuna matatizo ama changamoto kati yetu.
But we need to learn how to sort our issues with each other so that they don't remain there. We keep fighting one another instead of standing with each other.
Ila tunastahili kujifunza namna ya kutatua tofauti zetu katika familia ili tusiishi katika migongano katika familia zetu.
Because the elder brother is wondering, why celebration? Why the noise? Why the music? And I'm here and nothing has been done to me.
Basi huyu mwana mkubwa anashangaa, mbona kuwepo nyimbo, mbona kuwepo kushangilia, mbona kuwepo kusherehekea, ilhali mimi nimekuwa hapa huu muda wote.
Every time God visits you, and even before he visits you, you need to be joyous and you need to celebrate.
Wakati wowote kabla Mungu akutembelee kabla Mungu akutembelee, unastahili kuwa mtu wa furaha kila wakati.
We need to learn to praise God at all times.
Tunastahili kujifunza kumsifu Bwana wakati wote.
Psalms 34 verse 1.
Zaburi 34:1.
We should learn how to praise God at all times.
Tujifunze namna ya kumsifu Mungu wakati wote.
It is not easy, but it can be done.
Si rahisi ndiyo, lakini inawezekana.
Because many times we praise God when we are on the mountain and not when we are in the valley.
Manake wakati mwingi sana sisi tunamsifu Mungu wakati tupo juu kileleni kwa mlima na si pale bondeni.
What I mean, many times we praise God when everything is going on well than when things are not going on well.
Ninachomaanisha ni kwamba mara nyingi sisi tunamsifu Mungu iwapo mambo yanakwenda sawa, iwapo yameharibika hakuna sifa tena.
Praising and rejoicing should always be done at all times.
Kusifu na kumfurahia Mungu ni sharti ifanyike kila wakati.
Open your Bible, read with me Psalms 34 verse 1.
Kafungueni Biblia zenu msome nami Zaburi 34:1.
Or can you give us on the screen? Okay, it's right there.
Kwa pale.
Maybe some words have been taken off. It is, you can, I will. It's not there. Just a challenge. It's okay, it's supposed to be read, I will. Okay, let's read, I will. 3 go.
I will bless the Lord at all times. His praise shall continually be in my mouth.
Next.
Next. Let's go.
My soul shall make thee boast in the Lord. The humble shall hear of it and be glad.
Okay. I will bless the Lord at all times.
Kiswahili inasema nitamhimidi Bwana kila wakati,
His praise shall continually be on my mouth.
sifa zake zi kinywani mwangu daima.
Now, we cannot bless the Lord, neither can we praise him continually at all times when we don't know certain things.
Basi hatuwezi kumhimidi Bwana wala kumsifu siku zote ama daima iwapo kuna mambo hatujayajua.
When we don't know the value of blessing and praising God continually, we will not do it.
Iwapo hatujafahamu umuhimu ama thamani ya kumhimidi Bwana na kumsifu daima, hatuwezi fanya hivyo.
Many times we'll bless the Lord and praise him when things are good.
Mara nyingi basi tutapata kumhimidi Bwana na kumsifu kama mambo yako sawa,
But we need to do it at all times.
lakini tunastahili kufanya hivyo kila wakati.
What can make you and me to praise God and bless him continually?
Nini kinaweza tufanya mimi na wewe tupate kumhimidi Bwana na kumsifu siku zote?
And then I will tell you that maybe 2-3 things that will happen when we do it.
Basi nitawaeleza mambo mawili matatu ambayo yatatokea iwapo tunafanya hivi.
Because times of celebrations are time of praising, singing, dancing, and exalting God.
Maanake siku za kusherehekea ni siku za kucheza na kumsifu Bwana.
What will make me to praise and bless the Lord continually?
Je, ni kipi kitakachonifanya nimhimidi na kumsifu Bwana kwa kuendelea?
Number one, having a revelation of who God is in your life.
Nambari ya kwanza ni kuwa na ufunuo wa Mungu ni nani katika maisha yako.
Having a revelation of who God is in your life.
Kuwa na ufunuo wa Mungu ni nani katika maisha yako.
Revelation gives inspiration.
Ufunuo huwa unaleta mawazo mazuri.
Revelation gives inspiration.
Ufunuo hukupa ama hukupa mawazo mema.
And when somebody is inspired, you find he will do things naturally he will not be able.
Na wakati mtu amepewa ile mawazo mazuri, ina maana kwamba atafanya mambo ambayo kiuhalisia hawezi kuyafanya.
Naturally, he will complain. Naturally, he will murmur. Naturally, he will lament. But because he has an inspiration, he will praise.
Katika asilia atakuwa mtu wa kulalamika, atakuwa mtu wa kusema hataweza, lakini baada ya kupewa mawazo mazuri atafanya pasi na kulalamika.
So we can praise God and bless his name continually when we have a revelation of who God is.
Basi tunaweza tukamhimidi Bwana na kumsifu kila wakati ama kwa kuendelea, wakati tuna ufunuo mwema wa je, Mungu ni nani.
Secondly, when we have a right focus.
Pili, iwapo tuna mtazamo mwema.
Sometimes we don't praise and bless God because our focus is on problems, our focus is not on God.
Wakati mwingine tunakosa kumhimidi na kumsifu Bwana kwa kuendelea kwa sababu mtazamo wetu upo kwenye matatizo na shida tunazopata.
And because our focus is on the problem, the problem is magnified and it is shielded. We don't see the bigness of God.
Na kwa sababu mitazamo yetu imejikita kwenye shida na matatizo tunayopitia, basi tunakosa kutazamia ukuu wa Mungu ama Mungu.
The God you bless and praise will deal with your problem.
Mungu unayemhimidi na kumsifu atatatua matatizo yako.
Church, the God you bless and praise will deal with your problem.
Mungu unayemhimidi na kumsifu atapambana na matatizo yako.
Please come to church. The God you bless and praise will deal with your challenge.
Mungu unayemhimidi na kumsifu atakabiliana na matatizo yako.
Help me preach that neighbor. Tell him the God you bless and praise will deal with your challenge, will deal with your problem.
Nisaidie kumhubiria jirani, umwambie kwamba Mungu unayemhimidi na kumsifu atakabiliana na changamoto zako, atakabiliana na shida zako.
The God you bless and praise.
Mungu unayemhimidi na kumsifu, kumradhi.
You bless Him, you praise Him, even when you are having a hard time.
Unamhimidi kisha unamsifu hata kama unapitia wakati mgumu.
You are going through a challenging moment in your life.
Unapitia changamoto maishani mwako.
Sometimes you don't know what to do.
Wakati mwingine hufahamu la kufanya.
Moments when you don't know what to do, praise God.
Wakati ule hujapata kujua cha kufanya, wewe msifu Mungu.
Sing a song to the Lord in those moments you don't know what to do.
Mwimbie Bwana wimbo katika zile nyakati hujui la kufanya.
In such moments, you will receive strength.
Wakati kama huo utapokea nguvu.
In your singing, you will hear a whisper and God will give you direction.
Katika kule kuimba kwako utapokea mnong'ono, Mungu akikueleza cha kufanya.
God will tell you, do this in this matter.
Mungu atakwambia fanya hivi katika hili swala.
Do this in this issue.
Fanya hivi katika hili swala.
While you are singing to Him, while you are blessing His name, and you don't know what to do, He will give you direction.
Wakati huu unamwimbia, wakati unalihimidi jina lake na hujui ufanye nini, atakupa mwelekeo
And you will not be confused.
na hutochanganyikiwa.
Hallelujah.
Amina.
Have the right focus.
Kuwa na mtazamo mwema.
Focus on Him.
Mtazamie yeye.
Focus on His greatness.
Utazamie ule ukuu wake.
Focus on His power.
Tazamia nguvu zake.
It will make you to praise Him continually.
Takufanya umsifu kwa kuendelea.
Number three, what will make you praise God continually?
Nambari ya 3. Nini kitakachokufanya umsifu Mungu kwa kuendelea?
Remembering His works in your life and in the life of others.
Kukumbuka matendo yake katika maisha yako na maisha ya watu wengine.
Remembering His works in your life and in the life of others.
Kukumbuka matendo yake katika maisha yako na maisha ya watu wengine.
Many times we get depressed and discouraged because we forget what God did in the past, either in your life or in the life of others.
Mara nyingi tunashushika na kupata msongo wa mawazo kwa sababu tumekosa kukumbuka aliyoyafanya Mungu katika maisha yetu ama maisha ya watu wengine.
People who walk with the Lord, they realize there are many things God has done in their past than the challenge they are facing presently.
Watu wanaotembea na Mungu wanapata kutambua ya kwamba yapo mambo mengi sana ambayo Mungu ameyatenda katika maisha yao kuliko hali yao ya sasa.
And when you remember,
Na wakati unakumbuka
you remember times when God has done several things in your life.
ule wakati ambapo Mungu amefanya mambo mengi sana maishani mwako.
You remember the things God has done in your work or in your business.
Unakumbuka yale mambo mengi ambayo Mungu ametenda pale kazini kwako ama katika biashara yako.
You remember how life was then,
Unakumbuka namna vile maisha yalivyokuwa pale awali,
how your family was,
jinsi familia yako ilivyokuwa na vile mambo yalivyo sasa hivi.
and how things are now. That gives you a reason to praise Him and to bless His name.
Basi hiyo inakupa sababu kubwa ya kupata kumsifu Bwana na kumhimidi Bwana.
The one who took you from where you are, He will take you where you're supposed to be.
Aliyekuleta pale ulipo pia atakufikisha unakotaka kufika.
You are not with me. The one who took you where you used to be, He will take you where you're supposed to be.
Na aliyekutoa ulikokuwa basi ana uwezo wa kukupeleka unakokwenda.
Remember Him and bless His name.
Mkumbuke na ulihimidi jina lake.
If He did abandon you in the past, He will not abandon you in the future.
Iwapo hakukutupa pale awali, basi hata kutupa siku za usoni.
He never calls people to abandon them. He calls them and is with them.
Yeye hawaiti watu kisha awaache, ila anawaita watu kuwa nao.
God has not saved you to abandon you. He has saved you to preserve you.
Mungu haja kuokoa akuache, ila amekuokoa ili akuhifadhi.
Church, God has not saved you to abandon you. He has saved you to preserve you.
Kanisa, Mungu haja kuokoa apate kukuacha, ila amekuokoa ili apate kukuhifadhi.
Even when you're going through a challenge, He's still with you.
Hata wakati unapitia changamoto, angali nawe.
That's why in Psalms 23,
Ndio maana katika Zaburi 23,
the psalmist says, though I pass, not though I stay.
Zaburi anasema kwamba hata ninapopita, si kwamba anapokaa.
Psalm 23, though I pass,
Zaburi 23. Hata ingawa ninapita,
not though I stay.
si kwamba ninapokaa.
Chapter 23, Psalm.
Zaburi 23.
Verse 4 says, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil. Why should I not fear? He says, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me.
Kiswahili inasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Church, listen to me.
Kanisa nisikizeni.
In this life, you go through many valleys.
Katika maisha haya unapita mabonde mengi sana,
But beside that, you'll be on many mountains.
lakini kando na hayo utakuwa kwenye milima mingi sana.
Listen to me. In this life, you may go through many valleys.
Nisikizeni ya kwamba katika maisha haya huenda ukapitia mabonde mengi sana,
But at the same time, you'll be on many mountains.
lakini pia wakati huo utakuwa kwenye milima mingi sana.
But the good news is this.
Lakini habari njema ni hii,
In your moments of going through a valley, you are not alone.
ya kwamba katika ule wakati wako wa kupita kwenye bonde, wewe hauko peke yako.
Look somebody in the face. Tell them, in your valley, you are not alone.
Mwangalie mtu usoni, mwambie kwenye bonde lako wewe huko peke yako.
Talk to them. Tell them, in your valley, you are not alone.
Mwambie kwenye bonde lako wewe huko peke yako.
In the valley is dark.
Na bonde lina giza.
In the valley, you feel gloomy.
Kwenye bonde unahisi kununa, unahisi upweke,
You feel alone. You feel left out.
unahisi kuachwa.
In the valley, you feel no warmth.
Bondeni hamna joto.
In the valley, you can feel hopeless.
Bondeni waweza jihisi umekosa tumaini.
In the valley, you feel like nothing will ever change.
Bondeni unahisi kwamba hamna kitakachobadilika.
This family of mine will never change.
Unasema kwamba hii familia yangu hii haitowahi badilika.
This ministry will never change.
Unajiambia kwamba huduma huu hautawahi badilika.
This business will never change.
Unajiambia hii biashara haitawahi badilika.
That is how we feel when we are in our valleys.
Hivyo ndivyo tunahisi wakati tuko kwenye mabonde.
But listen to me.
Lakini nisikizeni,
In your valley, God is with you there.
katika bonde lako Mungu yu nawe pale.
In your valley, God is with you there.
Katika bonde lako Mungu yuko nawe pale.
Tap the neighbor, tell him, in your valley, God is with you. In your valley, God is with you.
Mguze jirani, mwambie katika bonde lako Mungu yuko pale nawe.
In your valley, God is with you.
Kwenye bonde lako Mungu yuko pale nawe.
Because many times we feel nothing because you're in the valley.
Maanake mara nyingi tunahisi hakuna chochote maana tuko kwenye bonde.
We feel nice when you're in the mountain.
Tunajisikia furaha tukiwa juu pale mlimani.
When everything is just working well.
Kila kitu kinaenda shwari.
Everything is wow.
Kila kitu kiko wow, wow, wow.
Wow. Wow.
Yaani kinapendeza.
Wow. But in the valley,
Lakini bondeni
you're in your business place and no customer came.
kwa mahali pako pa biashara na hamna hata mteja mmoja alikuja.
Sunday, yes. No customer. The whole day.
Wateja hawapo. Siku nzima mteja hamna.
Even somebody just to greet you at the business, nobody even greeted. People just passing. You wonder, today what happened? Nobody greets me.
Hata tu wasalamu pekee haji, unashangaa kuliendaje leo?
And then you begin to think the African way. How did I walk?
Unaanza kuwaza Kiafrika, nilitembeaje leo?
What did I meet?
Nilikutana na nini?
No, you met nothing.
Hakuna kitu ulikutana nacho.
Even if you believe in some animals that you met, please, the animal have no impact on your life.
Hata kama unaaminia katika wanyama fulani ambao unakutana nao hawana uhusiano na biashara yako, maanake kuna wengi wanaamini.
Because some of you still believe in that. Leo nilikutana na paka. Nilikutana na paka. Na kala yake inajulikana. Wachana na paka. You are beyond paka. Angalieni huku. Wewe umeshinda mambo ya paka. Hata ukutane na brown, wachana na black. Ama red in case it's there. Dangerous. It has nothing. Even if you meet somebody ambao unahisi ningekutana na msichana ingekuwa vizuri, ama mvulana ama mwanaume. I told you one time Nilikuwa natoka kwa nyumba na mama mwingine alikuwa amebeba vitu anapeleka sokoni. Interpreter. Anapeleka sokoni. So, you say what I'm saying in another language. So, this mama nicely carrying her things, she's going to the market.
Huyu mama kweli amebeba mzigo wake anapeleka sokoni.
And I think she has a certain belief, which some of you have.
Na nilihisi kwamba anakuamini kwingine ambako najua baadhi yenu mnao.
The moment she looked in front, she saw a man coming.
Mradi alitazama mbele akaona mwanaume anakuja, na huyu ni mchungaji Yohana.
Pastor John. I just heard that shoo.
Niliona tu anakula kona shu.
She entered into a nearby bush, then stood inside. Me, I began to laugh because I noticed what she was doing. I began to laugh. In fact, I broke out into laughter.
Aliingia msitu uliokuwa pale karibu akasimama kule. Kweli nikaanza kucheka.
In fact, I laughed as I was passing, and then I looked at her with one eye as I passed.
Nilianza kucheka, nikampita, nikamtazama kwa jicho moja, nikapita nikienda.
So when I went a bit a distance, she came out.
Nilipopita nikafika mbele kidogo, akachomoka.
Then she continued.
Akaendelea na safari yake.
I said, oh, God, have mercy.
Nikasema, oh Mungu mhurumie.
Have mercy on this lady.
Hurumie huyu binti.
Because according to her, she met a wrong person while going to the market.
Manake kulingana naye amekutana na mtu asiyestahili wakati anakwenda sokoni.
And this person may hinder her sales today.
Na huyu mtu huenda akaathiri mauzo yake ya leo.
Uliza jirani, na wewe unaamini hivyo pia? Muulize. Na wewe pia unaamini hivyo? Vitu kama hizo. Angalau unaamini. Najua ulikuwa unaamini, bado unaamini tu na unakuja JCC. Kwamba ukitoka ukienda sokoni inategemea umekutana na nani. Hata kazini, wachana na soko. Bilkisa ametoka, uzuri anakaa compound. Ingekuwa anatoka nje. Kutana Satani anarudi, narudi. Wacha nirudi kwanza huyo mtu apite kwa sababu hii siku yangu haitabarikiwa. They are called superstitions. They are called myths. They are not true.
Naita imani potovu.
And the word of God is supposed to deliver us from such superstitions and such myths.
Na neno la Mungu linastahili kutubadilisha tutoke kwenye kule kuamini kubaya,
So that your belief is founded on the word,
ili kuamini kwako kujikita kwenye neno la Mungu,
not on superstitions and myths.
si kwa zile imani potovu za kale.
Though I pass through the valley,
Nijapopita kwenye bonde,
I am not alone.
mimi siko peke yangu, u nami.
You are with me. Every time you find yourself in a valley, remind yourself, God is with me in this valley.
Basi wakati wowote unapopita kwenye bonde, jikumbushe ya kwamba Mungu yu nami kwenye hili bonde.
The church is not with me. Every time in your life you go through a season of a valley, remind yourself, in this valley, God is with me.
Wakati wowote unapopitia hali ya kuwa katika bonde maishani mwako, jikumbushe ya kwamba mimi siko peke yangu, ila Mungu yu nami kwenye bonde hili.
He's not with me just to give me company. He's with me to help me.
Hayuko nami ili kuwa tu nami pale ama kuwa pamoja nami, ila yuko pale ili kunipa msaada.
I will not die in the valley. I'll come out of the valley.
Sitafia bondeni, ila nitatoka bondeni.
I'll come out better.
Nitatoka nikiwa bora, nitatoka nikiwa na utukufu, nitatoka nikiwa na nguvu, nitatoka nikiwa na afya njema.
I'll come out glorious. I'll come out stronger. I'll come out healthier. Out of this valley, I will come out.
Kutoka kwenye hili bonde mimi nitatoka.
I will not die in the valley.
Sitafia bondeni.
I'm praying for you, no, you will not die in your valley.
Na kuombea kwamba hutafia bondeni mwako.
In your seasons of valleys, you will not die in your...
Simu yako ya bondeni hutafia pale,
You will come out of that valley a better person, a stronger person, a healthier person, one with new understanding.
ila utatoka bondeni mwako mtu mwenye nguvu, mtu mwenye afya njema, mtu aliye na kuelewa kupya.
I went through the valley.
Unasema nilipita kwenye bonde na Mungu alikuwa nami pale bondeni.
God was with me right in the valley. He's with you.
Yu nami.
Remind your neighbor, in your valley, God is with you.
Mkumbushe jirani ya kwamba katika bonde lako Mungu yu nawe.
Don't kill yourself.
Usijiue au usijitie kitanzi.
Don't commit suicide. Don't break your marriage because now the marriage is going through a valley.
Usijevunja ndoa yako, manake ndoa hiyo inapitia bonde.
You'll be a better husband and better wife after that.
Utakuwa mke bora na mume bora baada ya bonde hilo.
You'll be a better person as you come out of that valley.
Utakuwa mtu bora unapotoka bondeni.
Some of you right now, as I'm speaking, you are in a valley.
Baadhi yenu mnaponena sasa hivi mko kwenye mabonde yenu.
You will not die there.
Hutafia bondeni, utatoka.
You will come out. You will come out better.
Utatoka mtu bora, utatoka mtu wa utukufu, ukiwa na hali mpya.
You will come out glorious with a new experience. How God has helped you.
Hakueleza vile Mungu amekusaidia.
You are coming out with a testimony.
Unatoka nje ya bonde na ushuhuda kwamba Mungu alikuwa nami bondeni.
He was with me in the valley. The same God who is with me in the mountain.
Mungu huyu aliye nami mlimani.
Because many people feel like God is not with them when they are going through a valley.
Manake watu wengi huhisi kwamba wakipitia bonde Mungu hayunao.
That's the time some people backslide.
Hapo ndipo watu wengine wanarudi nyuma katika wokovu.
They stop serving God.
Wanakoma kumtumikia Mungu.
They leave church
Wanatoka kanisani
because they are going through a valley.
kwa sababu wanapitia bonde.
Your moments of the valley are not moments to quit salvation.
Nyakati zako za kuwa bondeni kweli si nyakati zako za kutoka ama kuacha wokovu.
They are not times to leave church and go away.
Hizo si nyakati zako za kuondoka kanisani na kuondoka kabisa.
Sit back and don't serve.
Unaketi pale unakosa kuhudumu tena.
Be committed to God even in the moments when you are in the valley.
Wewe jitolee kwa Mungu hata nyakati zako za kuwa bondeni.
Stay in the house of God even when you are in the valley.
Kaa katika nyumba ya Mungu hata kama wewe unapitia bonde.
Remain saved even in your times when you are in the valley.
Salia umeokoka hata nyakati zako za kuwa bondeni.
Because he has vowed
Manake ameapa yeye atakuwa nawe pale bondeni mwako.
he is going to be with you right in your valley. Hallelujah.
Amina.
Is somebody in the house?
Je, mtu yupo?
Remind him, tell him in your valley, God is with you.
Mkumbushe kwamba bondeni mwako Mungu yu nawe.
You need to be talking. Tell him in your valley, God is with you.
Ongea na mtu mwambie katika bonde lako Mungu yu nawe.
You are not alone.
Huko peke yako.
Hallelujah.
Amina.
People might leave you in your valley time.
Watu huenda wakakuacha wa nyakati zako za kuwa bondeni.
And sometimes people leave.
Na kwa kweli wakati mwingine watu wanakuacha.
But God has not left you.
Lakini Mungu hajakuacha.
Amen.
Amina.
So a feast is a moment of celebration.
Kwa hivyo karamu ni wakati wa kusherehekea.
I will bless the Lord at all times.
Kwamba nitamhimidi Bwana wakati wote.
When you remember what he has done in your life,
Wakati unakumbuka kile ambacho amekifanya katika maisha yako.
you remember. You don't forget.
Unakumbuka. Usisahau.
Because when people forget, they complain so much, they murmur so much, they don't praise.
Manake watu wanapokosa kukumbuka, wanashinda wamelalama, wanashinda wamenung'unika, wanakosa kusifu.
Three things why we need to praise God at all times.
Mambo matatu kwa nini tunastahili kumsifu Mungu wakati wote.
Just let me give you only three.
Nakupa mambo matatu pekee.
Why you need to praise God at all times.
Ya kwamba ni kwa nini unastahili kumsifu na kumhimidi Bwana wakati wote madaima.
When people praise, they sing.
Wakati watu wanasifu, wanaimba.
They sing. They sing. Yes, they sing. Singing.
Wakati watu wanasifu, wanaimba. Asante.
They dance.
Wanapiga densi.
They leap.
Wanarukaruka.
They run.
Wanakimbia.
They clap their hands.
Wanapiga makofi.
They rejoice.
Wanafurahia.
You can't praise without sound.
Huwezi kusifu bila sauti.
You can't praise without sound.
Huwezi kusifu bila sauti.
Praise must have sound.
Sifa ni lazima iwe na sauti.
Why should we praise?
Kwa nini tusifu?
Why?
Kwa nini?
Praise releases us from our bondages.
Sifa hutuondoa kwenye ufungwa wetu.
In Acts chapter 12, we see servants of God praising and they were delivered.
Katika Matendo ya Mitume 12 tunaona watumishi wa Mungu wakisifu na baadaye wakapata kukombolewa.
They were beaten, they had been beaten, they were bleeding, they were feeling pain, but they decided We shall praise.
Walikuwa wamepigwa, wanatokwa damu, wamepata maumivu makali, lakini katika ile hali waliendelea kumsifu Mungu.
Falsely accused for doing the right thing.
Wakawa wamedanganyishiwa ama wamewekewa maneno, ila wamefanya tu kitu kizuri.
They didn't sit there mourning and wondering where God is. They decided to praise.
Hawakuketi pale na kuanza kuomboleza wakishangaa Mungu yuko wapi wakati wanapitia haya, ila wao walianza kusifu Mungu.
Write this down.
Nakili yafuatayo:
Joy and praise is a decision one makes.
furaha na sifa ni maamuzi ambayo mtu hufanya mwenyewe.
Joy and praise is a decision a person makes to do.
Furaha na sifa ni mambo ambayo mtu binafsi hufanya maamuzi.
It has nothing to do what you are going through or the feelings you have. It is a decision you make. I will praise and I will rejoice.
Haina uhusiano wowote na unachokipitia ama unachokifanya. Unafanya maamuzi, unasema kwamba mimi nitasifu na mimi nitafurahi.
So Paul and Silas, they decided, yes, we are in pain. Yes, we have been accused falsely. Yes, we are bleeding. But in our situation, we will praise.
Paulo na Sila wakaamua ya kwamba ndiyo tumepigwa, ndiyo tumewekelewa maneno, ndiyo tunatokwa damu, tumeumizwa, lakini sisi tumeamua tutamsifu Mungu.
We will praise in our situation.
Sisi tutapeana sifa katika hali zetu hizi.
And the chains broke loose because they decided to rejoice and to praise.
Na basi minyororo ambayo walikuwa nayo ikakatika kwa sababu walifanya maamuzi ya kuanza kufurahi na kusifu Mungu.
Praise leads you out of your bondage and makes what binds you to get broken.
Sifa hukuondosha kwenye ufungo wako na kuanza kukuweka huru kwa ule ufungo wako.
Learn how to praise to freedom.
Jifunze kusifu ili uingie kwenye uhuru wako.
In that house, sing to the Lord.
Katika hiyo nyumba yako wewe mwimbie Mungu.
In that shop, sing to the Lord while you are selling.
Katika hilo duka lako mwimbie Bwana wakati unauza.
And then also put some nice music in that shop.
Na pia ukaweke mziki wa kupendeza kwenye ile duka lako.
When people come around that shop, let them hear some nice music singing to the Lord.
Watu wanaposongea duka lako wacha wasikie wimbo mzuri unaomwimbia Mungu.
That home, let people, when people come, let there be nice music singing to the Lord.
Katika hilo boma, acha watu wanapokaribia pale wasikie nyimbo nzuri za kumsifu Bwana.
Because some of our homes, the music that is there,
Manake baadhi ya maboma yetu zile nyimbo na nyumba zetu, zile nyimbo zinaimbwa kule.
some of our houses, Senelwani, Senelwani, kanyaga nje, kanyaga nje, kanyaga nje.
Seneruani. Kanyaga nje.
Na kweli unapaka kanyaga nje.
Step.
Hii, kanyaga nje, kanyaga nje.
To step.
Unaenda kwa workshop yake, unasikia very funny song. Very funny, very funny. I'm not saying they are there. You find
Sisemi ziko kule, lakini natoa mfano tu.
very funny. You wonder, na hata pia ameokoka. Is this person born again?
Huyo mtu ameokoka kweli?
Unaingia kwa boma unashindwa, hii boma ni ya watakatifu. Hii nyumba ni nyumba ya watakatifu. Hii duka ni duka ya mtakatifu. Mtakatifu wa Mungu. Mko church? Are you in church? When we praise, chains are broken.
Wakati tunasifu, minyororo inakatika.
May you learn how to get free in your life through praise.
Acha ujifunze namna ya kujiweka huru maishani mwako kupitia sifa.
May you learn how to get free in your life through praise.
Acha ujifunze namna ya kujiweka huru maishani mwako kupitia sifa.
Secondly, praise attracts God's glory or God's presence.
Pili ni kwamba sifa huvutia utukufu wa Mungu maishani mwako.
When before it rains, clouds gather.
Kabla mvua kunya, mawingu hutanda.
And when the clouds have gathered well, it rains heavily.
Na wakati mawingu yametanda vizuri, yamekuwa mazito, mvua hunya.
When we praise, it's like the clouds gathering before it rains.
Wakati tunasifu ni kama vile ni ile namna ambapo mawingu hutanda kabla ya mvua.
Praising does not only attract God's presence, it releases his blessing. It does not only attract the presence, it releases the blessing.
Kumsifu Mungu hakuvuti tu uwepo wa Mungu ama hakushushi tu uwepo wa Mungu, lakini pia kunaachilia uwepo wa Mungu.
Because in God's presence, there is God's blessings.
Manake uweponi mwa Mungu kuna baraka za Mungu.
In God's presence, there is God's wonders.
Katika uwepo wa Mungu kuna maajabu ya Mungu.
In God's presence, there is God's miracles.
Uweponi mwa Mungu kuna miujiza ya Mungu.
We can tap into blessing, tap into the wonders of God when we learn to worship and praise Him.
Tunaweza pata kunyakua miujiza ya Mungu na maajabu ya Mungu wakati tunajifunza kusifu Mungu.
Learn how to praise
Jifunze namna ya kumsifu Mungu
so that the glory and the presence of God is released and manifested.
ili utukufu na uwepo wa Mungu uachiliwe na udhihirike.
Thirdly, praising is a weapon of warfare and victory.
Tatu ni kwamba sifa ni silaha kubwa sana katika vita vya kiroho.
First Chronicles chapter 20.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza 20.
Chapter 20
Mambo ya Nyakati wa Kwanza 20 ni silaha.
is a weapon. A weapon that you have with you every time.
Silaha ulionayo kila wakati.
You can use it when you are in the valley.
Unaweza kuitumia wakati upo kwenye bonde lako.
It is second, not first, Second Chronicles 20.
Ni
Second Chronicles 20.
Mambo ya Nyakati wa Pili 20, kumradhi.
One of the weapons that we see being used here in this chapter,
Mojawapo ya silaha ambazo tunaona zinatumika hapa kwenye sura hii ya 20,
when five kings, strong kings, strong nations, they are coming against one nation and one king.
wakati falme tano, wafalme watano wakubwa wanakuja kukabiliana na mfalme mmoja.
God speaks to his servant Jehoshaphat. He tells him, in this battle, you need to employ the weapon of praise.
Pale ambapo Bwana anamweleza mtumishi wake Yehoshafati ya kwamba unastahili kutumia silaha ya sifa.
Look at verse 21. We are in 2 Chronicles chapter 20.
Tazama, tuko katika Mambo ya Nyakati wa Pili 20 mstari wa 21.
Verse 21 says, and when he had consulted with the people, he appointed those who should sing to the Lord, sing to the Lord, and who should praise the beauty of holiness, as they went out before the army, and they were saying, praise the Lord, for his mercy endures forever. And when they began, look at that. And when they began to sing, when they began, not before, when they began to sing and to praise, what happened? The Lord set ambushes against the people of Ammon, Moab, Mount Seir, who had come against Judah, and they were defeated. Aya.
Swahili inasema, naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale kumradhi. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana Kwa maana fadhili zake ni za milele. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akawaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa.
Every battle has strategies to use to fight and win.
Kila vita vina mikakati ya kutekeleza ili kupata kushinda.
In this one,
Katika vita hivi,
God decides to help Jehoshaphat win his battle through praise
Mungu anaamua kumsaidia Yehoshafati kushinda vita vyake hivi kupitia sifa na ibada.
and worship. Jehoshaphat brought singers together, and the Bible says, as they began,
Yehoshafati alileta waimbaji hapa, na Biblia inakiri ya kwamba na walipoanza kuimba, si kabla,
not before, as they began to sing,
walipoanza kuimba,
God began to ambush their enemies and they got victory.
Mungu alianza kuwafanya maadui wao waanze kupigana wao kwa wao na wakapata ushindi.
When you begin, God begins.
Unapoanza, Mungu pia anaanza.
When you begin to sing, God begins to work.
Unapoanza kuimba sifa, Mungu naye anaanza kutenda kazi.
When we begin to praise, God begins to work.
Unapoanza kusifu, Mungu naye anaanza kufanya kazi.
Praise will release victory over the enemies that are fighting you.
Sifa zitaachilia ushindi dhidi ya wale maadui wanaokupiga.
One way to walk into victory is to live a praiseful life, a life of singing and praising and worshiping God.
Njia mojawapo ya kuishi maisha ya ushindi ni kuishi maisha ya kumsifu Mungu na kumwimbia sifa wakati wote.
You sing to the Lord.
Unamsifu Bwana,
You praise the Lord.
unasifu Bwana,
You exalt God.
unamtukuza Mungu.
This God that you are praising will give you victory over your enemy.
Huyu Mungu unayemsifu atakupa ushindi dhidi ya maadui zako.
God will give you victory over the things that are trying to fight you.
Mungu atakupa ushindi dhidi ya vile vitu ambavyo vinajaribu kukupiga, kupigana nao.
Praise releases power
Sifa huachilia nguvu
to overcome in battles.
za kushinda katika vita.
May you learn how to overcome your battles also through praise.
Acha ujifunze namna ya kushinda vita vyako kupitia sifa.
When we come together and we are singing and praising to the Lord, we are fighting.
Tunapokuja pamoja na tusifu Mungu na tumtukuze Mungu, tunapiga vita.
We are fighting.
Tunapiga vita.
We may not be praying, but we are singing.
Huenda hatuombi, lakini tunaimba, tunafurahia, tunacheza,
We are rejoicing. We are dancing. We are making battle. And that's how you get your victory.
tuko katika vita, na hapo ndipo tunapata ushindi wetu.
Value praise, value worship.
Thamini sifa, thamini ibada.
Just the same way we value prayer and value the word.
Namna vile tunathamini maombi na hata neno la Mungu.
Don't praise as if you have been forced. You don't clap your hands, you're not moving, you're just there. So wamaliza hii session.
Usisifu kana kwamba wamekulazimisha, upigi makofi, uko pale unasema ah.
Mimi nataka tu kusikia neno niende nyumbani. Look at the neighbor, tell him, praise will give you victory.
Mwangalie jirani, mwambie kwamba sifa itakupa ushindi.
You will win battles with your praise.
Utashinda vita na sifa zako.
When you begin, God begins.
Unapoanza, Mungu pia anaanza.
Praise him, are they hearing?
Wanasifa na ibada wanasikia?
You must know how to motivate people to praise and worship God.
Ni lazima mjifunze namna ya kuwafanya hao watu wajifunze, waweze kusifu Mungu na hata kumchezea.
You must be a role model.
Ni lazima muwe vielelezo vizuri.
When it's time to dance, you must be the first one dancing.
Kama ni wakati wa kucheza, muwe wa kwanza kuanza kucheza.
I've not seen us dance here. There's a times we tried.
Sijawahi waona hapa mkicheza. Kuna wakati mwingine tunajaribu, wakati
There's a time we tried. The first time I saw Agri dance,
mwingine. Wakati tu mara ya kwanza niliona Andrea akicheza.
I've never seen him again.
Sijawahi muona tena.
Oh, Sundays. And many of you don't dance.
Na wengi wenu hamchezi.
Hiyo ndio mara ya kwanza niliona Agri ukicheza vizuri, ukimchezea Mungu. Hiyo record itakana ikuwe broken.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Uliza mwenzako, lini ulimchezea tu Mungu? Ulimchezea Mungu, ulimchezea tu Mungu.
Sababu mlikuwa mnacheza kwa matanga, mnacheza kwa very funny parties, huko unacheza, wengine mlikuwa mnacheza kwa bar. Unakatika kabisa, unakatika, unakatika yako yote. Unapeana style zako zote, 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 zote. Lakini baada ya kuokoka Gideon, ukaa very gentle young man, mimi sitaki maneno. Hata nikuja kanisani mimi sitaki maneno. Pastor, wewe hubiri nipate tu neno niende. You can walk in your victory through praise.
Unaweza tembea katika ushindi wako kupitia sifa.
Not only through prayer, through praise.
Si maombi pekee, ila pia kupitia sifa.
We fight with praise. The way we fight with prayer.
Tunapigana vita kupitia sifa, namna vile tunapigana vita kupitia maombi.
Church, mnasikia? That's why I want us to be different when times comes to times to worship and praise.
Ndio maana nataka tuwe watu tofauti sana, ijapo wakati wa kusifu na wakati wa kuabudu.
We should know I'm employing a weapon.
Maanake unajua kwamba unaleta silaha na unasema kwamba ninapotumia hii silaha yangu napita katika ushindi wangu.
And as I employ my weapon, I'm walking into my victory. 5 kings were defeated.
Wafalme watano walishindwa.
Not because Jehoshaphat took a physical weapon.
Si kwamba Yehoshafati alichukua silaha ya kugusika.
They were singing.
Walikuwa wanaimba sifa, walikuwa wanaimba, wanamwimbia Bwana, wanamsifu Bwana.
They were singing. Singing to the Lord. Praising the Lord. And the God that they were praising came down and confused the enemies.
Na yule Mungu waliokuwa wakimsifu alishuka na akawachanganya maadui zao.
May God confuse your enemies with your praise.
Wacha Mungu achanganye maadui zako na sifa zako.
May God confuse your enemies with your praise.
Acha Mungu achanganye maadui zako kupitia sifa zako.
Hallelujah.
Amina.
They began to kill one another.
Walianza kuuana mmoja kwa mwingine.
Praise will deal with your enemies.
Sifa zitakabiliana na maadui zako.
There is another way to deal with that enemy by praising.
Kuna njia nyingine ya kukabiliana na maadui zako kupitia sifa.
And you dance.
Na unacheza.
You can imagine mtu amekuja na bunduki na wewe unacheza hapo, unacheza, unacheza, unaimba. Huyu mtu kichwa yake iko sawa. You understand what you are doing.
Wewe unaelewa unachokifanya.
Wewe unaelewa chenye unafanya. While you are doing that, na hiyo bunduki yake ameanguka chini. Anajishoot mwenyewe.
Amen.
Anaanguka. Bunduki inabaki hapo. Panga yake inaanguka. Wanaanza kuuana wenyewe. Why? Because you have learned to employ a divine weapon called praise.
Ni kwa sababu tu umeamua kutumia silaha ya kiungu ambayo ni sifa.
In your valley, praise.
Ndani ya bonde lako sifu.
Church, in your valley, praise.
Ndani ya bonde lako kanisa sifu.
In your low moments, praise.
Katika nyakati zako za kushushika sifu.
In those times you are feeling so low, praise.
Nyakati hizo ambazo unajihisi umeshushika sana, sifu.
Praise God.
Msifu Mungu.
Things seem to be drying, begin to praise.
Mambo yanaonekana kuanza kunyauka, wewe sifu.
God will show up.
Mungu atajionyesha.
And when God shows up, He brings a solution.
Na wakati Mungu anajionyesha ama anashuka, analeta suluhu.
So we can get victory with our praise.
Kwa hivyo tunaweza pata ushindi kupitia sifa zetu.
Amen.
Amina.
I'm praying now we shall change the way we praise God and worship in this church.
Ninaomba ya kwamba sasa tutabadili mtindo wetu wa kumsifu Mungu na hata kumwabudu katika kanisa hili.
Next Sunday, carry leaves.
Jumapili ijayo bebe matawi na pia vitambaa.
They are not with me. Carry leaves when you come.
Beba matawi ukija pia vitambaa.
Pastor, what are leaves for? To praise.
Mchungaji, matawi ni ya nini? Ni ya kusifu.
And then you add in the handkerchiefs.
Mtaongeza hanchifu.
You can even make some instruments. You can even some bows to clap and rejoice. We used to have them here. You people, where did you take our bows that we were using to praise?
Zile mbao za kusifu zilikwenda wapi?
You know, some of you thought that it is a childish way of praising. It is biblical.
Mlifikiri ni namna ya kitoto ya kumsifu Mungu, ni ya kiungu hiyo, ya kibiblia.
Where did then you have hung even the bubuzela? It's not even being used, bubuzela.
Na siku hizi vuvuzela haitumiki, mkaitia kule.
Higher. From today, bubuzela should be removed.
Kuanzia leo vuvuzela zitolewe kule.
And every time you show up here when you are praising, Don't stay like a statue. Make sure you're dancing.
Na wakati wowote tunaposifu Mungu usibaki kama sanamu, hakikisha unasonga, yani nyama za mwili zinasonga.
Make sure you're moving. Usikae statue. Nakaa tu hapo. Wewe mpole, wewe hutaki mambo mengi. Mimi niko na heshima zangu. Weka heshima zako chini. Weka heshima zako. Heshima zako hizo ni nzuri, lakini sasa weka chini.
Amen.
Hey, mimi niko na heshima zangu. Hatuchezangi tu ovyo, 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 ovyo. Weka heshima zako chini. Ambie mwenzako, weka heshima zako chini mbele ya Mungu, weka heshima zako.
Weka heshima zako chini mbele ya Mungu.
Pasa hata kalikuwa na mother in law kwa church tada. You dance. Wachana na mother in law and father in law.
Cheza, mama mkwe, baba mkwe hawana chochote pale cha kukuzuia kucheza.
Weka. You dance to the Lord.
Wewe chezea Mungu.
Wataniona nikicheza watashangaa. Wacha washangae. I'm dancing to the Lord.
Amen. Namchezea Mungu mimi.
Are we in church?
Yes.
We should learn to praise.
Tujifunze kumsifu Mungu.
Hallelujah.
Amina.
Seven feasts of the Lord.
Karamu saba za Mungu.
Seven. I want you to put them down.
Taka uzinakili chini.
Seven feasts of the Lord.
Karamu saba za Mungu.
Number one,
Nambari ya kwanza,
we have what we call the Feast of Passover.
tuna ile karamu ya Pasaka.
Passover. Hey, you're just right. The Feast of Passover,
Karamu ya Pasaka
which we are in now.
ambayo tumo sasa hivi.
I'll be sharing in detail next Sunday on the same.
Nitakuwa nashiriki kilindini ama katika uwazi zaidi Jumapili ijayo.
You can find that in Leviticus 23, verse 4 to 5.
Waweza ipata katika Walawi 23 4 hadi 5.
23, 4 to 5. Number two, we have the Feast of Unleavened Bread.
Ya pili tuko na karamu ya mkate usiotiwa chachu.
Mkate usiotiwa chachu. The Feast of Unleavened Bread.
Karamu ya mkate usiotiwa chachu.
The same Leviticus 23, verse 6 to 8.
Na ni kitabu hicho cha Walawi 23 mstari ni 6 hadi 8.
6 to 8. Number three, we have the Feast of the Sheaf of First Fruits.
Tatu,
Sheaf of First Fruits.
karamu ya kuvuna malimbuko.
Yeah, ama mazao ya kwanza, either. The Feast of the Sheaf, the Feast of the Sheaf of First Fruits.
Amen. Ni karamu ya mazao ama kuvuna malimbuko ama mazao ya kwanza.
I say this in the morning that anything first, we should remember it belongs to God.
Nilisema katika ibada ya asubuhi ya kwamba chochote kilicho cha kwanza lazima tukumbuke ya kwamba ni cha Mungu.
The first salary, the first profit, the first thing from your farm, the first animal, the first child, they need to be given to the Lord.
Ya kwamba kama wewe mkulima, mazao ya kwanza ya shamba, mshahara wako wa kwanza, faida yako ya kwanza ya biashara,
The first animal,
kama wewe mfugaji, mfugo wa kwanza,
the first hen,
kuku wa kwanza,
those, they belong to God. They need to be brought and laid on the altar.
na pia mtoto wa kwanza, kwamba hivyo vyote ni vya Mungu, tukumbuke kuja kuvitia madhabahuni.
Anything first, it belongs to God.
Chochote cha kwanza ama kinachotangulia, kumbuka kwamba ni cha Mungu,
They should be dedicated to God and given to God.
lazima kipeanwe kwa Mungu.
That is the sheaf of the first fruits.
Sasa hiyo ni karamu ya kutoa malimbuko.
Number 4 is the Feast of Weeks.
Nambari ya 4 ni karamu ya majuma.
Ya majuma.
Asante.
The Feast of Weeks.
Karamu ya majuma
We also call it the Feast of Pentecost.
pia tunaita karamu ya Upentekote,
The one we see in Acts chapter 2 when we see the Holy Spirit coming.
ile ambayo tunaona katika Matendo ya Mitume 23.
Acts 2.
Kumradhi, Matendo ya Mitume 2, wakati
When the Holy Spirit comes upon the church.
Roho Mtakatifu anawajia wale waliokuwa kanisani.
Leviticus 23 verse 15 to 22. 23, 15 to 22.
Walawi 23 15 hadi 22.
23, 15 to 22. The Feast of Weeks or the Feast of Pentecost.
Karamu ya majuma ama karamu ya Kipentekote.
Number 5, we have the Feast of Trumpets.
Nambari ya 5 tuna karamu ya tarumbeta.
The Feast of Trumpets.
Karamu ya tarumbeta.
Now this one, if you go into detail, you will find it in the book of Revelation, and it talks about what happened, what will happen before and after the coming of Jesus.
Katika maelezo zaidi utapata katika kitabu cha
Revelation. Ufunuo wa Yohana.
Ufunuo wa Yohana ambayo inazungumzia namna vile watu watasherehekea kutumia tarumbeta.
No, when before the coming of Jesus and after the coming of Jesus. Before and after.
Kumradhi, inazungumzia kuja kabla ya kuja kwa Yesu na baada ya kuja kwa Yesu.
Now, this is a bit wider teaching that maybe needs a lot of time for that to be done.
Haya ni mafunzo ama ni somo pana ambalo linahitaji muda ili hayo yapate kueleweka.
You can find also in Leviticus 23, verse 23 to 25. 23, 23 to 25.
Pia unaweza pata katika kitabu cha Walawi 23, 23 hadi 25.
Number 6, we have the Feast of the Day of Atonement.
6 ni karamu ya siku ya kutakaswa,
The Day of Atonement.
siku ya kukubalika.
Leviticus 23, 26 to 32. 23, 26 to 32, Leviticus.
Walawi 23, 26,
The Day of Atonement.
siku
And then number 7, the last feast, we call it the Feast of Tabernacles or the Feast of Tents.
ya mwisho 7 ni karamu ya
Tabernacles or tents. A tabernacle or tents. Either.
mahema.
You're just right. So the Feast of Tabernacles or the Feast of Tents.
Karamu ya mahema.
Leviticus 23, 33 to 44.
Walawi 23, 32 hadi 34.
Amen. Have you gotten the 7 feasts?
Amina. Mmepata karamu hizo 7?
Mmepata vizuri? Because we need to get it right.
Lazima tuzipate vizuri.
Those feasts were celebrated then, we also celebrate them, but in a different way.
Hizo karamu zilipata kusherehekewa zile siku ama zile enzi, nasi tunazisherehekea leo hii.
Like this week, we are celebrating Passover.
Kama wiki hii tunasherehekea Pasaka.
Yeah? Then we have atonement.
Alafu kutakuwa na upatanisho.
So, when you look at these feasts, they were relevant then, they are also relevant today.
Tunapoangalia karamu hizi zilikuwa faafu enzi zile na ni faafu leo hii.
The interpretation may be different, but we celebrate these feasts.
Tafsiri yake huenda ikawa ni tofauti, ila nasi tunasherehekea karamu hizi.
In conclusion,
Katika kuhitimisha,
what instructions did God give in these celebrations?
ni maagizo yepi ambayo Mungu alitoa katika karamu hizi?
Maybe before I go to instructions,
Kabla nikwende kwa maagizo, nitahitimisha na maagizo.
maybe I'll conclude the instructions. Maybe a few things to learn out of this celebration. A few things.
Mambo machache ya kujifunza kutokana na karamu hizi.
Maybe give you a few things.
Nikupe tu mambo machache ambayo tunajifunza,
Then I will close with instructions in the celebrations or in the feasts.
kisha nitahitimisha na yale maagizo kwenye zile karamu ama kusherehekea.
These feasts were supposed to be celebrated 3 times in a year.
Hizi sherehe ama hizi karamu zilistahili kusherehekewa mara tatu mwakani, mara tatu mwakani.
3 times in a year. Exodus 23:14.
Kutoka 23:14.
The people are supposed to celebrate them 3 times in a year.
Watu walistahili kusherehekea karamu hizi mara tatu mwakani.
3 being a number of eternal Godhead.
Na ule utatu ama tatu ikiwa ni nambari ya utatu wa Mungu Baba.
The Father, the Son, the Holy Spirit.
Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu.
It's also a complete number,
Na hiyo pia ni nambari kamilifu.
because God is complete.
Manake Mungu mkamilifu.
So 3 times they were supposed to celebrate these feasts.
Kwa hivyo mara tatu walistahili kusherehekea karamu hizi.
And these feasts were unto the Lord.
Na hizi karamu zilikuwa ni kwake Bwana.
Secondly, feasts were moments of appointment with God.
Pili, hizi karamu zilikuwa ni nyakati ambapo watu walikuwa wamefanya wanawasiliana na Mungu.
God met people in these times of celebration.
Mungu anakutana na watu katika nyakati hizi za karamu.
It was not just singing and dancing and eating and celebrating. It was also a moment when people encountered God.
Haikuwa tu ni kula, kucheza, kusherehekea, kushangilia, kufurahia, ila pia zilikuwa ni nyakati ambazo watu walikuwa wanakutanika na Mungu.
In your moments of feasting, you need to encounter God.
Katika nyakati zako za karamu unastahili kukutana na Mungu.
You need to have an appointment with God.
Unastahili kuwa na mkutaniko na Mungu.
And when you are given an appointment, you honor the appointment.
Na wakati umepewa ule mwaliko unastahili kuheshimu.
You keep the time.
Unalinda muda.
You be the place that you are given appointment to.
Unapatikana mahali ambapo umealikwa kupatikana.
And when you meet with God, God changes your life.
Na wakati unakutana na Mungu, basi Mungu anayabadili maisha yako.
Appointments with God brings change in the life of people.
Kukutana na Mungu huleta mabadiliko katika maisha ya watu.
Jacob met God, and Jacob changed from Jacob to Israel.
Yakobo alikutana naye Mungu, na basi Yakobo akapata kubadilisha jina akawa Israeli.
In your celebration, desire to encounter God.
Katika kusherehekea kwako, tamania kukutana na Mungu.
And people who encounter God, God transforms their lives.
Na watu wanaokutana na Mungu, basi Mungu hubadilisha maisha yao.
You can't meet God and remain the same.
Ya kwamba huwezi ukakutana na Mungu kisha ukasalia vile.
When you encounter God, I want you to put this down.
Unapokutana na Mungu, nataka unakili yafuatayo.
One, God will change your name.
Kwanza, Mungu atalibadili jina la kwako.
He will change your name.
Atabadili jina lako.
You'll be given another name.
Atakupa jina lingine.
People have given you names, but God will change it.
Watu wamekupa majina, lakini Mungu atabadilisha.
People have given your family a name, but God will change the name of your family
Familia yako watu wameipa jina, lakini Mungu atabadilisha wakati unakutana na Mungu.
when you encounter God. Secondly, when people encounter God,
Pili, wakati watu wanakutana na Mungu,
He changes the direction of their life.
anabadilisha muondoko wa maisha yao.
Their direction of life changes
Muondoko wa maisha yao ama mwelekeo unabadilika
from a wrong direction to the right direction.
kutoka ule ulio mbaya na kuwapa ule ulio mzuri.
You can't encounter God and walk in confusion. God directs you.
Huwezi kutana na Mungu na ukaendelea kutembea katika kuchanganyikiwa. Mungu anakuongoza na kupa mwelekeo.
Thirdly, when people encounter God, He changes their heart and their mind.
Tatu, wakati mtu amekutana na Mungu, Mungu hubadilisha nyoyo zao na fikra zao.
Saul encountered God, his heart was changed, his mind was changed. Acts chapter 9.
Katika Matendo ya Mitume 9, Sauli alikutana na Mungu, na baada ya kukutana na Mungu, Mungu alipata kubadilisha moyo wake.
The heart was changed.
Moyo ulibadilishwa.
A heart that was wicked and evil, it was changed.
Moyo uliokuwa mbaya na muovu ukabadilishwa.
One of the things that shows people encounter God, you see change of heart and change of mind.
Kitu kimoja ambacho kinaweza dhihirisha kwamba huyu kakutana na Mungu, utaona moyo wake na fikra zake zimebadilika.
Next, when people encounter God, God begins to work in their life and transform them in their character.
Nyingine ni kwamba wakati watu wamekutana na Mungu katika mtembeo wao, utapata kwamba Mungu anaanza kubadilisha tabia na mienendo yao.
He begins to work in their life and their character.
Anaanza kufanya kazi maishani mwao na hata katika tabia zao.
Because somebody is encountering God.
Manake mtu huyu anakutana na Mungu.
Next, when people encounter God, they are empowered to affect the world.
Nyingine ni kwamba wakati watu wanakutana na Mungu, wanapewa uweza ama wanatiwa nguvu ya kuathiri vema ulimwengu.
They are empowered to affect the world.
Wanapata nguvu ya kuathiri vema ulimwengu.
They don't remain the way they used to be.
Hawasalii vile walivyokuwa.
They are empowered to impact others.
Wanapata nguvu za kuwasaidia wengine.
May you encounter God.
Acha ukutane na Mungu.
May you have appointment with God.
Wacha upate mkutaniko ama mwaliko na Mungu.
Church, may you encounter God.
Kanisa, acha ukutane na Mungu.
You can never encounter God and things remain constant. It doesn't happen.
Huwezi kutana na Mungu na kila kitu chako kikabaki kukwama.
There must be change.
Ni lazima kuwepo mabadiliko.
There must be change
Ni lazima kuwepo kubadilika katika maisha yako na vitu ambavyo vimekuzunguka.
in your life and things around you. So this feast were a moment of appointment,
Kwa hivyo hizi karamu ilikuwa ni wakati wa kukutana na Mungu.
meeting with God.
Kukutana na Mungu.
Hallelujah.
Amina.
Amen.
Amina.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
That's why we need to celebrate these feasts.
Ndio maana tunastahili kuzisherehekea hizi karamu.
What instructions does God give in this celebration? As I close.
Je, ni maagizo yepi ambayo Mungu anapeana katika hizi karamu?
Instructions in the feasts.
Maagizo katika karamu.
Let me give you only three and then we pray.
Nikupe tatu kisha tuombe.
The first instruction is that all males must keep the feast. All males.
Ya kwanza ni kwamba wanaume wote ni lazima watunze zile karamu.
Deuteronomy 16:16.
Kumbukumbu la Torati 16:16.
All males must keep the feasts.
Wote wa kiume lazima watunze zile karamu.
Why the males?
Kwa nini watu wa kiume?
Males represent headship and leadership.
Manake wote wa kiume wanawakilisha vichwa ama usimamizi.
That's why God wanted all the boys and the men to be on the front line in keeping the feast.
Na ndio maana Mungu akataka wanaume wote ama wazee wote na vijana wote ama wavulana wote wawe mstari wa mbele katika kutunza kila karamu.
They represent the leadership. They represent the headship.
Wanawasilisha usimamizi na uongozi.
That's why males must be on the front line, even in the things of the kingdom.
Na ndio maana wanaume wanastahili kuwa mstari wa mbele hata katika masuala ya ufalme wa Mungu.
I'm praying that males in this church will rise up to the occasion.
Ninaomba ya kwamba wanaume katika huduma huu watainuka kwa ajili ya haya.
I'm praying that to help the boys to begin to love God more in their life.
Ninaomba kwamba tawasaidia wavulana waanze kumpenda Mungu sana katika maisha yao.
Why men?
Kwa nini wanaume?
Because men, they should give love.
Kwa sababu gani? Ni kwa sababu wanaume wanastahili kupeana upendo.
Number one, love.
Nambari ya kwanza wanapeana upendo.
Number two, care.
Nambari ya pili wanajali.
Number three, protection.
Nambari ya tatu wanapeana ulinzi.
Number four, provision.
Nambari ya tatu wanapeana mahitaji.
Number five, authority.
Ya nne ni mamlaka.
Then number six, responsibility.
Ya tano mamlaka, ya sita ni majukumu.
Why men?
Kwa nini wanaume?
Because they need to love, care, protect, provide, be able to know how to handle authority and be responsible.
Na kwamba kwa nini wanaume? Kwa sababu wanastahili kupenda, wapeane, wajali, wapeane ulinzi, waweze kupeana mahitaji, waweze pia
To be responsible.
kupeana majukumu. Asante.
Males, we need to be the leaders.
Wanaume nastahili kuwa viongozi,
We need to lead.
nastahili kuongoza,
Supported with our girls and our wives.
tukiungwa mkono na mabinti zetu na wake zetu.
We must rise up to lead.
Ni lazima tuinuke tupate kuongoza.
Even in the things of the kingdom, we should be leading.
Hata katika mambo ya ufalme wa Mungu tunafaa kuwa tunaongoza.
We need to be leading our families.
Tunastahili kuwa tunaongoza familia zetu.
We need to learn to raise boys that will become men who can lead a family well.
Tunastahili kujifunza kuwalea na kuwakuza wavulana ambao wana uwezo wa kuongoza familia zao vizuri.
Girls need to be helped to be raised to become great mothers.
Na mabinti ama wasichana wanastahili kusaidiwa wanapokuzwa ili wapate kuwa watu wa kina mama wazuri. Kumradhi.
Number two, what is the second instruction?
Pili, maagizo mengine.
None was to appear before God empty-handed.
Hamna aliyestahili kuonekana mbele za Mungu mikono mitupu.
Deuteronomy 16, 16 to 17.
Kumbukumbu la Torati 16:16 hadi 17.
None was to appear before God empty-handed.
Hamna aliyestahili kuonekana mbele za Mungu mikono mitupu.
When you are coming to celebrate, don't only bring your dance and your song, also bring your gift.
Wakati unakuja mbele za Mungu, usilete tu kusherehekea kwako na kupiga densi, ila pia njoo na zawadi.
When you celebrate, you need to give.
Wakati unasherehekea unastahili kutoa.
In your dancing and singing, you need to be giving.
Katika kucheza kwako na kuimba unastahili kutoa.
Never appear before God empty-handed.
Usiwahi onekana mbele za Mungu mikono mitupu.
Every time you come before God, carry a gift to present to the altar.
Kila wakati unapokuja mbele za Mungu, njoo na zawadi utoe.
A gift may not always be money.
Na zawadi kila mara si pesa pekee.
Money is part of the gift.
Pesa ama fedha ni sehemu tu ya ile zawadi.
As a church, I want to teach you as I close.
Kama kanisa nataka niwafunze ninapohitimisha.
Every time you appear before God, appear with a gift.
Wakati wote unapoonekana mbele za Mungu, onekana ukiwa na zawadi.
Appear with a gift.
Onekana na zawadi.
Tell your friend, when you appear before God, appear with a gift.
Mwambie jirani, unapoonekana mbele za Mungu onekana na zawadi.
Tap them. Some of them are dozing off in this cold day.
Mguze, wengine wanasinzia katika hii baridi.
Tell them, when you appear before God, appear with a gift.
Mwambie unapoonekana mbele za Mungu onekana na zawadi.
A gift from your animals,
Zawadi kutoka kwa mifugo wako,
a gift from your farm,
zawadi kutoka kwa shamba lako, zawadi kutoka kwa biashara yako.
a gift from your business. Don't appear before God with nothing.
Usionekane mbele za Mungu mikono mitupu,
And not just with anything.
na si na chochote tu.
Why did God say that?
Kwa nini Mungu aseme vile?
God was telling the children of Israel and most of men not to appear before God empty-handed, because it was to remind them of his blessing on their life.
Mungu alikuwa anawaeleza wana wa Israeli, hasa wanaume, wasionekane mbele zake mikono mitupu. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anawakumbusha kule kubariki ambako alikuwa amewabariki.
When the family comes before God, they should come carrying gifts. Why? To remember the blessing of God on their life.
Wakati familia zinakuja mbele za Mungu, zinastahili kubeba zawadi kuleta. Kwa nini? Kwa sababu zinakumbuka baraka za Mungu maishani mwao.
Giving is a way of reminding you the blessing of God on your life, on your work, on your family, on your business.
Kutoa zawadi ni ishara ya kwamba unakumbuka baraka za Mungu katika maisha yako, kazi yako, familia yako.
Giving also reminds you the source of what you have.
Kutoa hiyo zawadi pia kuna kukumbusha Mahali ulikotoa kile ulicho nacho.
That you remember you're not the source, your business is not the source, your job is not the source, your farm is not the source, God is the source.
Ukumbuke ya kwamba chimbuko la kila kitu ulicho nacho si wewe mwenyewe, si kazi yako, si shamba lako, si mifugo wako, ila ni Mungu mwenyewe.
Giving also reminds us that we need to appreciate the one who has enabled us to have what we have.
Kule kutoa pia kunatukumbusha ya kwamba tunastahili kumshukuru yule ambaye ametupa kila tulicho nacho.
I am not buying blessing, I am appreciating it with my giving.
Unajiambia kwamba mimi sinunui baraka, ila ninatoa shukrani kwa baraka nilizonazo.
Giving is the way to increase.
Kutoa ndiyo njia muafaka ya kuongezeka.
Write that down.
Na kile hilo chini
Giving is the way to increase.
ya kwamba kutoa ndiyo njia inayokuelekeza katika kupata.
God did not want Israel to diminish. He wanted them to increase. That's why he told them, never appear before me empty-handed.
Mungu hakutaka Israeli wadidimie, ila alitaka waongezeke. Ndio maana akawaambia ya kwamba mnapokuja mbele zangu, kujeni mkiwa na zawadi.
Every time you appear before God, carry a great gift.
Wakati wowote unapopatikana mbele za Mungu, beba zawadi kubwa.
Talk to your neighbor. Every time you appear before God, carry a great gift.
Mwambie jirani, wakati wowote unajipata mbele za Mungu, beba zawadi kubwa.
You are reminding yourself the blessing of God on your life.
Unajikumbusha baraka za Mungu katika maisha yako.
God blesses us differently.
Mungu hutubariki vitofauti, hatubariki sawia.
He doesn't bless us the same. So what I'm giving should be different from what another person is giving.
Kwa hivyo ninachokitoa ni sharti kiwe tofauti na kile mtu mwingine anakitoa.
We give as we are enabled,
Tunatoa vile tumewezeshwa,
but in relation to the blessing of God on your life.
lakini tukilinganisha na baraka za Mungu katika maisha yetu.
As we celebrate,
Tunaposherehekea,
we celebrate as we give.
tunasherehekea tukitoa.
Amen.
Amina.
Are we here?
Je, tupo?
If you are invited in a celebration, don't just take your stomach only. Walk with something.
Unapoalikwa katika sherehe yoyote, usitembee na tumbo lako pekee, ila tembea na zawadi mkononi.
Hey, angalia jirani, mwambie ukikaribishwa kwa sherehe, usipeleke tumbo peke yake, tembea na kitu. Amen. Unajua sherehe iko hapa. Come on, sherehe iko hapa. Si mnajua? Si sherehe iko. Sasa hatutaleta tu tumbo. Tutabeba vitu kwa mikono. Vitu kubwa na mzuri. And people you celebrate, you give to them.
Na watu unaowasherehekea unawapa zawadi.
If you celebrate your parents, you give to them.
Unapowasherehekea wazazi wako, wape zawadi.
You celebrate your pastor, you give to your pastor.
Unamsherehekea mchungaji, mpe zawadi.
People you celebrate, you give to them.
Watu unaowasherehekea wape zawadi.
You celebrate others, others will celebrate you.
Unasherehekea watu wengine nao watakusherehekea.
Now they are quiet. Now they are quiet.
Sasa wamenyamaza.
You celebrate others, others will celebrate you.
Unawasherehekea watu wengine, hao wengine watakusherehekea.
So what are we saying as we close?
Hivyo tunasema nini tukihitimisha?
In our celebration, we should appear before God and we should never appear empty-handed.
Ya kwamba katika kusherehekea kwetu ni lazima tupatikane mbele za Mungu na tusiwahi patikana mbele za Mungu mikono mitupu.
Every time you are coming in God's presence, ask yourself, what should I take there? Because how has God blessed me?
Wakati wote unapopatikana mbele za Mungu usikwende mikono mitupu. Jiulize, je, Mungu amenibariki vipi?
I may not have money, but I have other things.
Huenda nisiwe na fedha ila nina vitu vingine.
I will take what God has blessed me
Nitakipeleka kile ambacho Mungu amenibariki nacho, maana kinataka zaidi, zaidi ya nilicho nacho.
because I want more, more than what I have. Let's stand, we pray.
Tusimame tuombe.
I'll pick up from there about the feasts of the Lord and their significance.
Tanzia pale kuhusu karamu za Bwana na umuhimu wake.
As a church, we need to be conscious of these feasts and how we need to apply them.
Kama kanisa ni sharti tuzifahamu karamu hizi na namna vile tunastahili kuzitia katika matendo.
That's why I'm taking the trouble to teach us so that we are conscious of these feasts.
Ndio maana najipa shughuli niwafunze ili tupate kufahamu karamu hizi.
I'll be looking at Passover next week.
Nitakuwa naangalia Pasaka wiki ijayo.
God willing. I'll be looking at it next week, God willing, on Sunday.
Nitakuwa naangalia Juma lijalo Jumapili, Mungu akijalia.
Make sure you are here.
Hakikisha unapatikana.
Don't plan to go home.
Usipange kwenda nyumbani.
Yeah, for some of us who is not home, don't plan to go home like interpreter. They should be here.
Kwa wale ambao huku si kwao, kama mkalimani, msipange kwenda nyumbani, patikani.
Because you need to learn this to help you as you celebrate, you know.